Yaani Azam apewe nini na nani?
Mafanikio ambayo Azam wanayo nje ya uwanja na nini?
Mimi ningetegemea wewe hilo swali ungelijibu huko huko. Yaani hilo swali haitakiwi kujibiwa na sisi. Kwa sababu
Zaka, ulisikika kabla mchezo kwamba watu walivyokuuliza kuhusu Fiston Mayele ukasema ni mchezaji wa kawaida kama wachezaji wengine. Je, alivyokuadhibu leo una neno gani juu yake?
Ili nadhani katika msimu huu ili inawezekana likawa goli la 25 au 26 tunafungwa. Tumefungwa na watu wa kila aina. Yaani kutufunga sisi sio kipimo kwamba ukitufunga sisi wewe ndo bora. Tumefungwa na wachezaji wengi sana. Yaani ili goli letu la 25 26 tunafungwa. Kwa hiyo hamna kipya.
Ni wa kawaida bado.
Kawaida tu. Kwani kitu kingine cha hatari umekiona? Ni kawaida tu. Yaani ngoja kwanza. Mechi ya leo imefungwa magoli matatu.
Yes.
Mayele kafunga mangapi?
Kafunga moja.
Roger Kola kafunga mangapi?
Moja.
Sasa uliza swali hilo kwa Roger Kola. Utauliza hilo swali? Si goli moja, magoli matatu yamefungwa. Kwa kawaida tu. Angefunga hat-trick sawa. Hebu niambie. Wewe katika mafuadi umeshashuhudia Tanzania. Huyu Mayele kuna mechi kafunga goli mbili msimu huu. Wewe mafuadi unaojua Tanzania umeshaona anafunga goli moja moja? Hat-trick wanafunga. Sasa hiyo kuna tofauti gani? Ila moja moja kama anavyofunga Lusajo, anafunga moja moja hivi hivi, kama anavyofunga George Mpole ni hivi hivi. Hamna cha tofauti. Angekuwa anapiga hat-trick leo, kesho anapiga brace, unasema yes, hapa kuna mtu. Lakini hii moja moja kawaida tu.
Lakini kocha alionekana muda mrefu analaumu kuhusu mwamuzi. Umeridhishwa wewe binafsi na maamuzi ya mwamuzi?
Refa ana assessment, nadhani yule referee assessor atakuwa ameridhishwa na yeye. Mimi sio kazi yangu kuzungumzia waamuzi.
Shukrani sana.
Asante sana.